Hivi maisha haya yana thamani gani kwetu? Haya maisha ya kilimwengu haya yana thamani gani kwetu sisi? Na kwa nini hawa walipata hayo? Na je, ni watu wabaya? Hawa mitume ni watu wabaya? Hapana. Hawa ulama ni watu wabaya? Hapana. Ni nini kilichopelekea? Basi leo ndio darasa yetu ya leo, kama mtakavyoiona katika hali kama hii. Nabii Zakaria alayhi salam, ukikaa kwa utulivu, ukasikiliza kwa utulivu, Mwenyezi Mungu akakupa muongozo wa kusikiliza na kufahamu, si kusikiliza tu, na kufahamu, utaona katika historia, kwa sababu darasa leo zaidi itajikita katika historia, alafu lete mawazo yale yalete katika dunia leo. Sote tutatafakari kwa pamoja kuiona ulimwengu huu, ulimwengu tunaoishi ni kitu cha aina gani, tutaona. Nabii Zakaria, safari yetu inaanzia katika Ali Imran, aya suratu Ali Imran aya 38 na 39, ndiko inakuanzia safari yetu. Hatuwezi kutoka kwamba fakharaja ala qaumihi. Safari inaanzia Ali Imran aya 38 na aya ya 39 ndio inakuanzia. Nabii Zakaria baada ya kuomba dua, wakati ule anaomba dua, basi hunalika daa Zakaria rabbahu, hapo huko alimuomba Zakaria Mola wake. Katika aliyomuomba akamwambia, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Hapa alisema dhurriya, kule alisema walia. Nipe kijana mwema, nipe uzao uliokuwa mwema. Innaka samiu dua, wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia dua na kuikubali dua. Katika uombaji wake aliomba kwa kiasi hicho. Alimuomba mzee wetu huyu machozi yakimtoka, lakini jana tulieleza zaidi sababu ya kuomba alikuwa zaidi ni kwa sababu ya maslaha ya dini, sio? Aliomba zaidi kwa maslaha ya nini? Ya dini. Si tumeelewana vizuri? Kwa sababu alimwambia, manake alimwambia kwamba yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Pale pale dua ilikubalika. Muda huo huo dua ilikubalika. Yaani kabla hajaondoka katika mihrabi, hapo hapo Jibril alayhi salam alileta taarifa tena kwa kusema, sika na kwamba dua ilikubalika tu. Fanadatuhu almalaika, malaika hapo anayekusudiwa ni nani? Jibril alayhi akamuita Jibril alayhi salam, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, na yeye bado yuko pale, yusalli, anaomba, anafanya ibada pale ya kuomba katika mihrab. Anna Allaha yubashiruka bi Yahya, Mungu anakubashiria atakupa Yahya, musaddiqan bikalimatin min Allah, sifa zake za Yahya atakuwa ni mwenye kusadikisha na kulikubali neno la Allah, wa sayyida, na atakuwa ni bwana, wa hasura, na atakuwa ni mwenye kuizuia nafsi yake na machafu, wa nabia, na atakuwa ni mtume, mina salihina, katika watu wema. Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Unaona alivyotajiwa mtoto unayemtaka atakuwa wa hali hiyo. Dua ilikubalika. Fanadatuhu almalaika wa huwa yusalli fil mihrab anna Allaha yubashiruka bi Yahya, akakubali dua. Pale pale akasema kumwambia Jibril alayhi salam, kwa maana kwamba anamwambia Mungu, qala rabbi anna yakunu li ghulam waqad balaghani alkibaru wa imraati aqir, vipi nitapata mtoto mimi na hali ya kwamba umenifika mimi utu uzima Na mke wangu ni tasa. Tumesema ana miaka 80 na zaidi, wengine wanasema alikuwa na miaka 98 na zaidi. Itakuwaje? Qala, akamwambia kadhalika Allah yafalu ma yasha, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anafanya mambo anayotaka. Ndio akaanza kumwambia nipe ishara. Qala rabbi ja'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima nasa thalathata ayamin illa ramza, hutosema na watu siku tatu isipokuwa kwa ishara tu. Wadhkur rabbaka kathira, lakini mtaje Mola wako kwa wingi, kwa sababu katika kumtaja Mungu hutopata ububu. Katika kumtaja Mungu utasema, ila maneno mengine ya kawaida ndio hutofanya nini? Hutosema. Wasabbih bil ashi wal ibkar, endelea kumwabudu Mungu asubuhi na jioni, jioni na asubuhi. Hapo baada ya hapo mzee wetu dua yake ikakubalika kabla hata hajatoka katika nini? Katika mihrab. Anakwenda nyumbani, anajua huku njiani kama itapatikana vita leo basi italeta manufaa. Naeleweka vizuri. Kenda nyumbani kukuta akamkuta mama Mungu amemtengeza, yuko vizuri. Leo vipi mbona umechangamka bibie? Uko vizuri. Ushahidi, nenda Suratul Anbiya aya 90. Mama ametengenezwa. Suratul Anbiya aya 90. Si tumeelewana vizuri? Mama sasa yuko vizuri, anaitwa mama nani yule? Mke wa Nabii Zakaria akiitwa nani? Ashia, sio eh? Bintu Faqudh. Basi alipokwenda nyumbani na alipofika katika mazingira hayo, basi ukisoma katika Anbiyai utakuta inasemaje katika Anbiyai ukisoma? Fastajabna lahu, katika Anbiyai tukafanyaje? Tukamuitikia dua, wa wahabna lahu Yahya, lakini wa aslahna lahu zawjata. Umeona? Zawjahu, wa aslahna lahu zawjahu. Maana yake nini? Maana yake ja'alnaha waludan ba'da an kanat aqira, tukamtengeza tukamwezesha kuwa sasa ana uwezo wa kubeba ujauzito. Bimaana ja'alnaha waluda, tukamfanya ana uwezo wa kuzaa, baada an kanat aqira, baada ya kwamba yeye alikuwa ni nani? Mtu mzima. Tumeelewana? Ndio mnatakiwa sasa msome vitabu vya psychology. Msome psychology, ni fani muhimu sana. Psychology ni kwamba unapitia kwenye mantiki. Ukisoma mantiki unapata kufahamu falsafa. Ukipata falsafa unapata kufahamu sasa psychology. Pata psychology. Psychology unapokuwa nyumbani unajua leo huyu niliye naye kuna kitu anakihitaji. Ile psychology, sio? Unaweza kumuona mtu ana kisirani, kumbe ndo anataka hivyo habari. Unaona mtu ana kisirani. Sasa na wewe kwa sababu huna psychology, sasa pumbavu. Unakuja hapo unakasirikia kasirikia hapo. Kijana. Pumbavu sio yeye, ni wewe ndio una shida. Kwa sababu psychology yako haina kunini. Kwa sababu babangu marhumu ghafarallahu lahu alikusema wewe ndio toi. Wewe ndio toi. Uelewi mambo. Mwalimu umeelewa? Kuna vitabu vya kuanzia hasa vidogo vidogo vya psychology, kwa maana ya kwamba tunaita ilmu nafsi. Inaitwa ilmu nafsi, ambavyo ni muhimu hivyo. Tutatizama, nadhani kesho naweza nikakuleteeni moja katika vitabu hivyo, ilmu nafsi, ilmu ya psychology. Kama inasoma kama nahau tu hivi, kama nahau, kama balagha, kama usuli, kama nini ni ili kuwa na psychology. Hata unapokuwa ni mwalimu au unapokuwa ni mtu kuwa na watu mara kwa mara, ni vizuri kuwa na kujua psychology, sio?
Kwa maana ya kwamba ilmu nafsi, kumjua mwanafunzi huyu, mbona leo darasani hana furaha, au leo mbona hivi, leo mbona watu hawajahudhuria vizuri, kuna shida gani? Au sivyo? Na hasa wanatumia zaidi walimu wetu hawa kina mwalimu Itara shule kule, psychology kwa wanafunzi, kujua hii imekaaje namna hii. Si tumeelewana? Sasa alipotoka, fakharaja, akatoka Nabiyullah Zakaria akatoka ala qaumihi, kuwatokea watu wake. Sasa hii ya kutoka ni ipi? Ni baada sasa ameshakutana kule, si umeelewa? Hii ya kutoka sio alipotoka kwenye mihrab, lazima ujue. Na ndio maana ikaja fa kharaja, sio thumma au wa kharaja, fa kharaja. Ameshafanya maombi tayari, ameshajibiwa, sasa amekwenda nyumbani, umeelewa vizuri? Ameshafika nyumbani. Sasa baada ya muda alipokuwa pale sasa akatoka kuwatokea watu wake. Fakharaja ala qaumihi, akawatokea katika watu wake, minal mihrab, akiwa katika mihrab, sio mihrab kwa siku ile, kwa siku nyingine, sawa. Akatoka sasa kuwatokea watu wake. Alipowatokea sasa anataka kusema na wale watu, basi akawa hawezi. Akitaka kusema akawa hawezi. Fa auha ilaihim, akawaashiria wao sasa. Sasa akawaashiria hali ya kwamba katika nafsi zao wao ndio wanaelewa, maelewa vizuri. Kukatengenezwa kikundi cha watu, kukatengenezwa kikundi, utawala ukatengeneza kikundi cha watu, wakaanza kumtafuta Nabii Zakaria. Nabii Zakaria alikimbilia kwenye shamba la miti, alikimbilia kwenye shamba la miti kwa sababu kuna watu walikuja kumpa taarifa, watu wema, bwana unafuatiliwa nini? Akakimbia. Alipokimbia alikimbilia katika shamba la miti baada ya kutishwa na wale watawala waovu wa Kiyahudi. Walipokaribia kumkamata, katika riwaya nyingi zinaeleza aliingia ndani ya mti, yaani kuna mti uli nani, akaingia pale, aliingia ndani ya mti. Shaitani akasaidia kwamba ni mti huu ndio yupo. Basi wakaukata ule mti. Walipoukata ule mti, basi na yeye kwa sababu yuko ndani, walimkata vipande viwili. Nabii Zakaria akakatwa vipande viwili akiwa kwenye mti, vipande viwili. Ikawa ndo kifo cha mzee wetu mtume mwema Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam. Kitu ambacho kinachotakiwa katika mafunzo hapa, tunapata mafunzo mawili. La kwanza, unapoletewa taarifa ya uchochezi, kama kiongozi kuna sharti la kuifuatilia. Mtu anaweza kukuletea taarifa si sahihi, lakini kumbe kwa taarifa ile kuna kitu anachokusudia. Yuko bwana mmoja alikuwa na mke wake, wanapendana sana. Bwana mke wake wanapendana sana. Na kuna bwana mmoja alikuwa akimtaka mwanamke yule. Yaani kuna bwana mmoja alikuwa akimtaka yule mwanamke. Yule bwana akatengeneza, akatafuta mwanamke mwingine. Huyo mwanamume akatafuta mwanamke mwingine. Akamwambia, ndugu yangu, naona unapendwa sana na mume wako. Kwa sababu mle mle ulivyo ndio watu wanapita humo humo. Naona unapendwa sana, unapendwa sana wewe na mume wako. Akasema ndio. Sasa basi nikufundishe ambapo dawa utakayoipata ili upendwe zaidi. Kaniletee udevu, kaniletee udevu mmoja hivi. Kakate udevu niletee. Akatoka mwanamke yule yule kwa mafunzo yule jamaa akatoka mwanamke yule yule akaenda kwa mume wa yule, akamwambia, nikwambie jambo. Ndio, nilikuwa naongea na shoga leo, ameweka nadhiri kuja kukuchinja.
Weka nadhiri hiyo, kuja kukuchinja. Jifanye kama umelala usiku, basi utaona mkono unasogea, kama si kiwembe au atakuwa na kisu. Niamini ninavyokuambia. Siku ile jamaa akajifanya kujikoromesha makusudi kama kalala. Basi kweli dakika si nyingi akaona mkono laini unakuja, au sivyo? Kuja mkono, shika na piga jicho na mimi, ana kisu. Akakamata kile kisu. Akajua ni kweli yale nilofanya nini, yale niloambiwa ni kweli. Kampiga mwanamke yule na akamtalik, akamwacha. Alipomwacha muda si mrefu, yule aliyekuwa akimtaka alikwenda akamuoa. Vipi bwana, unateswa bwana, mwanamke mzuri kama wewe, mwanamke hivi, mwanamke hivi, unateswa teswa vipi? Ni sura kama hii ya kupigwa. Lakini kumbe aliyepeleka fitna ni nani? Ndiyo yeye yule yule. Sasa yule bwana kilichomuathiri, aliyeambiwa kwamba huyu anakuja kukuchinja, yule alitakiwa kwanza atulizane tu, kisha akae naye kwa umakini, amuulize kwani imekuwaje, afuatilie ule mtiririko, au sivyo? Aufuatilie ule mtiririko ule. Angelitaja yule, angesema bwana mimi ni fulani kaniambia. Yule alikuwa na uwezo, mbona na mimi ndio aliyosema hivi, kungeeleweka. Sasa unaweza ukajikuta mtu anapeleka mashtaka kwa yule anayedhani ana nguvu ya kutatua jambo lile na kumpa uwezo anaotaka, anaweza akapeleka mashtaka ya uongo fulani au waziri fulani au mtu fulani au mtu mwenye cheo fulani, bwana yule ana matatizo na wewe kadha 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 kadha, na wewe ukasema kumbe kumbe. Sasa Nabii Zakaria, japo utawala ulikuwa haumtaki kutokana na dawa yake na malinganio yake na nini, lakini nguvu iliongezwa na kuchochea na kupeleka taarifa mpaka anafikia anafariki Nabii nani? Zakaria alayhi salatu wasalam. Inna lillahi. Mwenyezi Mungu akatukutanisha na watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe ni katika watu wema. Mwanaye Yahya kwa umri alioishi, ambapo tafsiri yake ina upana, tutaeleza tu kwa jumla leo. Kwa umri alioishi Nabii Yahya alayhi salam, baba yake anafariki, yeye ni kijana kijana, bado haja nini, ni kijana kijana, lakini tayari kwa miaka miwili tayari alishapewa nini, ni kijana kijana. Anaona kabisa na anasikia na ana akili, mzee kafanyiwa hivi kwa sababu ya msimamo huu, na yeye akaufuata msimamo ule ule. Kipindi kile uruhusiwi kuoa mke wa kaka yako katika sheria zao, kipindi kile uruhusiwi. Mfalme akavutiwa kutaka kuoa mke wa kaka yake. Nabii Yahya akaulizwa, vipi hii hukumu? Akasema ukweli haifai, hukumu hii haifai mzee. Mwanamke yule kwa sababu alipenda na anaona kwamba ni mtu ni mfalme tena, alichochea lile na hali ilikwenda, na mfalme kwa sababu nao alikuwa hamtaki na msimamo aliokuwa nao, walimkamata wakamchinja. Kamata Nabii Yahya wakamchinja, huku anatamka neno la Mungu tu, la ilaha illa Allah, kipindi chao wali nani hivyo hivyo. Ndugu zangu, nikwambieni darasa yetu ya leo ni ngumu kidogo, ni ngumu kwenye nafsi, ni ngumu kwenye moyo, ni ngumu kuipokea. Kwa mfano Imamu Abu Hanifa, tunasikiaga madhehebu ya Abu Hanifa, eh? Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi alikuwa anatoa fatwa kipindi hicho, na anawaambia hili sawa, hili si sawa, hili sawa, hili si sawa, anawaambia. Lakini akisema si sawa, alikuwa anawakera viongozi na wafalme kipindi kile.
Bahati mbaya kubwa, baadhi ya wanafunzi wake, baadhi ya wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa walikuwa wako karibu na watawala, walikuwa wako karibu na dola. Wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa wakawa wanaulizwa, vipi mzee anaeleza hivi? Wanafunzi wale wakasema, hata sisi tunamshangaa mzee amekuwa mtu wa ovyo tu. Wakaanza wanafunzi wale kupeleka maneno kwa utawala. Alikamatwa Imamu Abu Hanifa akawekwa gerezani, akapigwa. Imamu Abu Hanifa alipigwa bakora akiwa gerezani, na akiwa gerezani alipewa sumu akiwa gerezani, akafariki Imamu Abu Hanifa. Nilishaambiwa ayatuka alla tukallima nasa thalatha layali, basi akajua tayari. Faauha ilaihim, akawapa wao ishara, ansabihu, swalini. Ansabihu bimaana swallu, swalini. Bukuratan, muda wa asubuhi, wa ashia, na jioni, swalini. Jamani, swalini maanake kama endeleeni, sawa. Kaambia swalini, Tayari bubu au sio? Swalini muda huu asubuhi na muda wa Yaani Mungu bwana. Na hii kusema hivyo ni ndio muda ambao watu walikuwa wakifanya ibada kwa kipindi chao, kwa sababu wao walikuwa wakifanya bukratan wa ashia. Na kulikuja madhhabu, sasa hivi naona kama imefifia, lakini kuna kipindi yalikuja, sijui ile ni madhhabu ni tarika ni kitu gani mimi sielewi. Basi yalikuja yale, sijui yalitokea Sudani yale, tuliambiwa na shekhe wangu Sheikh Ahmad Zubair rahmatullah alayhi, yalitokea Sudani yale, kwamba walitokea Sudani wale walikuwa kuja kuambia watu muwe mnaswali tu asubuhi na jioni, habari ya dhuhuri achaneni nayo, habari ya la asri, magharibi nini kujisumbua sumbua, isha sijui nini, ni asubuhi na jioni tu. Si Mungu anasema fasabbihuhu bukratan wa ashia, au sivyo? Au wasabbihuhu bukratan wa asila, kwani hakuna aya hizo? Basi na hakuna hadithi, walikuja wakakataa hadithi. Hadithi si maneno ya mtu, unaona hivi, ya mtu, na Mungu mwenyewe ndo anayesema kwamba sisi hatupeleki nini, usemaje aya? In huwa illa wahyun yuha, kwamba maneno ya mtume ni wahyi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndo anampelekea, ndo anasema maneno tu. Kwa hiyo hali hiyo ilifikia sasa hivi naona ile labda kidogo ni hela tu wamekosa, hela wamekosa, na nguvu za Mungu nazo zimeingia humo humo. Najua siku hizi ukitaka jambo liende kidogo unapitisha pitisha kidogo siku mbili tatu tayari kwa mwezi unapokea milioni 10 kwa mwezi unapokea milioni 10. Unatubadilikia sasa hivi hapo, wallahi kama huna imani. Bwana vipi? Bukratan wa asila. Bukratan wa ashia. Ndio hivyo. Kwani kuna shida gani? Basi baada ya hapo mzee yule mama anaitwa Ashiau tayari ameisha nasa ujauzito na tayari mimba imeshapevuka. Hapo katikati hatuwezi kueleza isharati zingine. Tayari ameshazaliwa mtoto anayeitwa tayari jina alishaambiwa kwamba anaitwa nani huyo? Yahya. Jina tayari alishaambiwa anaitwa Yahya. Basi kwa kikwao katika Qur'ani imeandikwa Yahya. Kwa kikwao katika lugha yao ya Kiebrania ilikuwa ukimuita Yuhanan. Yuhanan walikuwa ukimuita hivi, ukimuita Yuhanan. Nadhani wasiokuwa Waislamu walikuwa wanamuita Yohana, si ndio huyo? Yohana kimuita hivi. Wale walikuwa kimuita Yuhanan. Kwenye Qur'ani sisi tunaitwa Nabii Yahya. Ameshazaliwa. Sasa alipozaliwa Alipozaliwa bado ni mtoto wa umri wa miaka miwili. Baada ya kuzaliwa akiwa na umri wa miaka miwili, qala Allahu ta'ala lah, Mwenyezi Mungu anamwambia ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Mtoto wa miaka miwili, mzee yupo bado yupo. Yahya, hiki kitabu ambacho baba yako analingania ni Taurati, eh? Silikuwa ni Taurati ya Nabii Musa. Hiki kitabu ambacho baba yako anachokilingania, kitabu hiki, tafsiri zake ziko tatu hapa. Khudhil kitaba, zingatia kitabu hiki. Khudhil kitaba, tafsiri ya kwanza, zingatia hiki kitabu cha Taurati, biquwa, kwa uthabiti. Biquwa, kwa uthabiti, yani kwa maana kwa ule uthabiti wake hasa. Tafsiri ya kwanza hii. Hiki kitabu kizingatie, sio kichukue, kwamba kizingatie kitabu hiki biquwa, kwa umakini mkubwa. Pia unaweza ukafasiri biquwa, kizingatie kwa umakini mkubwa sana. Au tafsiri ya pili, khudhil kitaba biquwa, pokea kitabu hiki biquwa, kwa moyo wote. Sawa. Khudhil kitaba, kipokee hiki kitabu, kichukue, kwa maana kipokee, biquwa, kwa moyo wote. Ulama wametufasiria. Au unaweza ukafasiri khudhil kitaba, fuata kitabu hiki, ittabi. Khudhil kitaba, kifuate hiki kitabu cha Taurati, biquwa, kwa nguvu. Sawa, kifuate kwa nguvu zote kitabu hiki, usifanye uzembe hata kidogo. Mnakumbuka jana tumeeleza kitu kimoja. Mayahudi walianza kubadilisha sheria zilizo katika kitabu gani? Taurati. Na sheria zile ndizo zilizochukuliwa na watawala, kwa sababu baadhi ya watawala wasiokuwa wema, baadhi yao, sio wote, wasiokuwa wema wanachukulia pale kwenye kuwepesi, pale kwenye wepesi wepesi. Na kuna baadhi ya amri zingine wakipewa inaonekana kama ni amri kali, kwamba hizi haziwezekani, si ndivyo? Sasa anaambiwa Nabiullahi Yahya, kitabu hiki ambacho anakilingania baba yako Zakaria, usipindishe hata neno moja, chukua vile vile kilivyo na ufikishe inavyotakikana. Ndio khudhil kitaba biquwa. Basi taarifa hizo akawa nazo mzee. Mzee alhamdulillah, dua ishafanyaje? Shakubalika mwanangu, na tayari majukumu yameshaanza. Kitoto cha miaka miwili she. Tunachojifunza hapa, hebu tupende, hebu tutangulizeni sana dua kwa watoto wetu. Tangulizeni sana dua kwa watoto wetu. Watoto wetu tangulizeni sana dua kwa watoto, kwa wanafunzi, kwa nani? Dua, dua za kheri. Dua za kheri. Tangulizeni sana dua. Toto muombee Mungu. Mwanangu ya Rabbi, jaalia mwanangu awe katika watu wa kheri ya Rabbi. Jaalia mwanangu awe ni katika watu wenye kufuata kitabu chako ya Rabbi. Dua hizo. Sisi tumeelewana vizuri? Pana kukimbilia kulaani. Usikimbilie kulaani. Sisi tumeelewana vizuri? Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Na hii inaashiria kuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu kama ilivyo Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu kama ilivyo Qur'ani hakipaswi Kushikwa kwa ulegevu legevu kwa kupindisha baadhi ya mambo, kwamba imekuja aya basi sasa hapa basi itakuwa labda sema vile vile innal ladhina kafaru, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, Qur'ani imesemaje? Fi nari jahannam. Si kama nimeeleza aya, Qur'ani imesema kutoa zaka ni wajibu. Waambie watu kutoa zaka ni wajibu. Sasa usimuogope, usiogope kusema ukweli kwa kwamba utaonekana wewe, sasa ni vipi huyu anazungumzaje huyu? Wewe mzee wala usipate tabu, unaweza ukatoa hata sadaka sadaka hivi ili alafu inatosha tosha. Ambia hapana, toa zaka, swali subhi. Mzee mheshimiwa, tunakuona we uswali, mwambie hivyo. Tunakaa mtaa mmoja, tuko pamoja, upo katika majukumu yako, lakini mheshimiwa, swalati subhi hatuko pamoja. Usiseme kwamba sasa mbona kesho hata kama alikuwa na futari hawezi kunipa futari. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Mwambie, huenda ndo Mungu ataleta kheri, atakupenda zaidi. Mwambie. Zakaria alayhi salam, wazee wake na ndugu zake na watu wake wa karibu hawakufurahi na msimamo wake. Watoto wa ami zake, ndugu zake wengine hawakufurahi na msimamo wake. Za huyu bwana huyu. Walichokifanya, walikwenda ndugu wa karibu baadhi yao, watoto wa bani ami yake kama tulivyosoma jana, walikwenda na baadhi ya watu kwa watawala, walikwenda kwa watawala kwenda kufikisha taarifa. Ni mzee miaka 120 au 30 na zaidi kidogo ishafika. Basi wakawaeleza kwamba bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, huyu mwenzetu mnachofanya nyinyi kama serikali, huyu hataki na anatufundisha vitu ambavyo sivyo, lakini wanasema hivi, huyu asitoke. Imam Maliki hivyo hivyo, Malik ibn Anas radhiallahu ta'ala anhu alitoa fatwa kinyume na maslahi ya watawala wa kipindi kile. Imam Malik huyu katika madhhabu Malik alitoa fatwa kinyume na watu wa kipindi chake, na baadhi ya wanafunzi wake waliokuwa na uhusiano na utawala, kwa sababu unaweza ukawa na wanafunzi wako karibu na utawala, kwa karibu zaidi, wanaongea na watu wakubwa, wanafanya nini, baadhi ya vijana wake. Basi wakaenda wakapeleka maneno. Imam Maliki alipigwa vibaya na mpaka ikawa ni sababu ya kifo chake. Na wengine, Ibn Taymiyyah huyu mnasikia, Imam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah mnasikia, Ibn Taymiyyah alikufa pia, alipigwa vibaya Ibn Taymiyyah. Al-Imam An-Nasai, unasikia rawahu An-Nasai, Al-Imam An-Nasai hivyo hivyo, Al-Imam Mansur Al-Hallaji hivyo hivyo, na maimamu wengine hivyo hivyo. Namna haya ni mambo ya huzuni na ni mambo Mwenyezi Mungu atujalie tupate kheri na atujalie tuwe ni katika watu wa kheri. Kwa hiyo ya Yahya khudhil kitaba, chukua Taurati hii biquwa, kwa jitihada kubwa. Wa atainahu alhukma, na tulimpa yeye utume, anubuwa, swabia, akiwa bado ni mtoto mdogo, takriban miaka mitatu au miwili au mitatu tumesema. Wa hananan, na hali ya kufanyia hurma watu. Wa hananan, na hali ya kuwafanyia watu hurma. Tulimpa Nabii Yahya min ladunna, hurma inayotoka kwetu sisi. Wa zakatan, kuna tafsiri mbili, wa zakatan, na utakaso wa kuepuka machafu. Wa zakatan, tulimpa utakaso wa kuyaepuka yaliyo machafu. Baadhi yetu wanafasiri wa zakatan, alipewa taufiki ya kutoa sadaka. Wengine wanafasiri hivi.
Wa kana taqiya, na alikuwa ni mcha Mungu. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika wacha Mungu. Lakini Nabii Yahya wa barran biwalidayhi, alikuwa ni mwenye kuwatendea wema wazazi wawili. Mungu atujalie tuwe wenye kutendea wema wazazi wetu. Yakun jabbaran, hakuwa ni mwenye kibri. Asiya, hakuwa ni mwenye kumuasi Mola wake. Asiyan, hakuwa ni mwenye kumuasi Mola wake. Allahu akbar. Wasalamun alayhi, amani kutoka kwetu imwendee Nabii Yahya. Yauma ulida, toka siku alipozaliwa, wa yauma yamutu, na siku ambapo atakufa, wa yauma yubathu hayya, na siku atakapofufuliwa kwamba yuko hai. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika kuzaliwa kwetu, katika kuishi kwetu na katika kufa kwetu. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Hizi ndo, hayo ndo mambo ya kuomba, ndio mambo ya kuomba. Kikubwa ni Mungu atupe kheri. Na kwa kipindi hiki tulichonacho cha mwezi huu wa Ramadhani, tujitahidi sana usiku usikose, hata walau siku moja usikose. Tuamkeni usiku, mwambie Mungu unachotaka usiku. Lakini katika utakayomwambia, japo utaomba mtoto mzuri, jana tulisema, lakini muombe Mungu siku ukiondoka katika ulimwengu usikose neno la kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ukitaka kwenda nchi za nje, sharti uwe na pasipoti. Ukitaka kupita mipakani uwe na pasipoti. Pasipoti ya kuwa kupata kheri kwenda akhera ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mkimuona mgonjwa yeyote, ukimuona mgonjwa kazidiwa na ukajua hali ni mbaya, nenda pale pembeni mwake, wewe sema tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Huenda akapokea ile la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, huenda akapokea na yeye akaanza kusema la. Usimwambie sema sema, anaweza akapokea akasemaje? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Akiondoka na neno hilo, subhanallah. Yeye siku alipozaliwa analia, anasema huku mmenileta kwenye matatizo gani? Lakini siku anapoondoka, anapokwenda akhera siku hiyo, na neno la la ilaha illallah ameondoka nalo, anacheka, anafurahi kwa raha anazoziona kule. Nyinyi mnalia, yeye anafurahi. Isipokuwa wapo wanaozuiliwa hilo neno nalo au nao ni wale ambao wenye kuudhi wazazi wawili. Mtu mwenye kumuudhi mzazi, yeye hatopata hiyo neema, hatopata passport ya la ilaha illa Allah. Ni sahaba gani yule? Tumalizie kisha tu nini? Ni sahaba gani alikuwa yule? Alqama, alishindwa kutamka la ilaha illa Allah. Bilal ibn Rabah anakwenda pale, hamna la ilaha illa Allah. Ikabidi wamwendee, ya Rasulullah, vipi huyu mbona anashindwa kutamka la ilaha illallah? Akauliza, je, wazazi wake wako hai? Kaambiwa ndiyo, mamake yupo hai. Ambe, nitieni huyo mama we. Mama akaenda, mama, niambie ukweli, wewe una nini wewe kati yako wewe na mtoto wako? Usiponiambia mimi nitamchoma hapa, leteni kuni. Chango la uzazi la uchungu. Akasema hapana, msimchome mwanangu, mimi nitasema ukweli. Mwanangu hanijali, ananunulia nguo mke wake, mwanangu anafanya hili na lile kwa mke wake, mwanangu anampa matumizi mke wake, lakini mimi, huyo ni sahaba, mimi hana haja na mimi, angalia mimi nguo zangu nilizovaa, ya Rasulullah. Subhanallah. Sasa huyu tutaka tumchome hapa hapa kama hauko radhi naye. Sema hapana ya Rasulullah, mimi kuanzia sasa niko radhi na mwanangu Alqama. Baada ya hapo wanarudi Bilal ibn Rabah, ambiwa nenda radhiallahu anhu, anakuta bado yuko nyuma huko Alqama anaumwa, bado yuko nyuma kwenye ukuu, kwenye sehemu ya nyuma ya nyumba kule. Anasikia Bilali anakutana na la ilaha illallah ya Alqama, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndugu zangu, tunafuturu, tunakula vizuri, tunavaa vizuri siku zaidi. Je, tuna hakika kwa kila siku kabla ya kuandaa futari yako umewasiliana na mzazi wako kujua hali yake ikoje?
Au umekwenda kumtembelea kujua hali yake ikoje? Si ndio kama yule nani alikwenda kuuliza jamaa aliyeua watu 99, alikwenda kumuuliza Sheikh wa Kibani Israeli, Sheikh, nimeua watu 99, nina toba? Anza, huna toba. Usiwe. Sheikh alikuwa hajatwalisi, meleka, huna toba. Na yeye akauawa. Jamaa akamaliza wangapi? Alipoenda kwa mwingine, Sheikh, nina toba? Sheikh akamwambia naam, toba unayo. Sasa yule sio alisahau kwamba Mungu umeeleka vizuri, toba unayo, lakini uondoke katika huu mji uende katika mji mwingine, au sivyo? Basi baada ya hapo ikawa mtu yule amekuwa ni katika watu wa kheri. Kikubwa Mungu atujalie kheri, na kesho insha Allah subhanahu wa ta'ala tuishie hapo, tuje tuanzie habari za nabii, sio nabii huyu ni nani? Sio mtume. Habari za mama yetu Maryam, wadhkur fil kitabi Maryam, habari za mama Maryam alayha salam.